Utajiri wako ni attitude yako, the way you are thinking. That is your riches. Because where your heart is, where your riches are, that is where your heart is. So kuinvest mbinguni ni kuconcentrate na yale mambo ambayo Mungu yanamconcern. Hatuwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So you are not equal to the value of what you have. Na uweze kuelewa mwanadamu thamani yake ni kubwa. Angalia yule mtu alikuwa amepagawa na wale pepo wachafu. Alikuwa anaishi kwa makaburi. Wakati yule pepo aliwaambia, walipomwambia Yesu, ukitutoa tuamuru tuende tuingie kwa nguruwe. Wale nguruwe walikuwa elfu ngapi? 2000. Hivyo. Leo hii unaambiwa unataka 2,000 ya amplifier kwa mfano, wauliza huo mchango ni wa nini? Umepewa nafasi, Mungu amekupa. Huyu mtu amepelewa, haya mchangie. Huyu mtu ni mgonjwa, msaidie. Huyu mtu ni hana nguo, msaidie. Na wewe ile kidogo ambayo uko nayo, Biblia inasema ile kidogo ambayo uko nayo utanyang'anywa. Nani anataka kunyang'anywa? Usinyang'anywe. Nani anataka awe tajiri? Hata hawataki kuwa tajiri. Jesus. Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Nani anataka kuwa tajiri? Sasa basi invest kwa mbingu. Ukisikia kuna mahali panahitajika kutoa, hata uliza, mbona sisikii mkiuliza mchango?
Amen.
Then you be rich.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi nataka leo nifikie hapo, sitaongeza mengine wala sitapunguza.
Amen.
Mwambie mtu jihadhari na uchoyo.
Jihadhari na uchoyo.
Sasa utachukua hatua gani ndio uwe usi mchoyo?
Utainvest in the kingdom.
Ngoja, utachukua hatua gani ndio usiwe mchoyo? Si uniambie.